Bismillah astaftihu bihi walhamdulillah astazidu bihi wa salawatu rabbi wa salamuhu ala nabiyil karim Muhammad bin Abdillah المبعوث رحمة للعالمين المنزل عليه قوله تعالى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى أجمعين. أما بعد، watukufu wa Islam, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa kweli sisi wengine tukisimamishwa katika hadhara tunapata tabu, kwa sababu hizi ni fani na fani zina wenyewe waliokuwa na fani hizi. Sisi tumezoea kucheza cheza na watoto, mambo ya tahfidhi ya Qur'ani, mambo ya musabaka. Haya ndio mambo ambayo tulikuwa tumeyazoea na muda mrefu tumekwenda nayo na kazi yetu inaonekana. Lakini leo ukisimamishwa katika hadhara kama hii unapata tabu, na hasa kufuatana na wake wa hali halisi tuliyokuwa nayo. Maana inabidi wakati mwingine kile kilichokuwa ndani ya nafsi yako ukitoe. Hapo ndipo panapokuwa na kazi. Watukufu wa Islam, tumefurahi sana kwa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni wajibu wetu kufurahi na tutaendelea kufurahi kwa sababu yeye ndio aliyeupa saada na utukufu ulimwengu huu. Wama arsalnaka. Lakini katika vikao hivi hivi inabidi wakati mwingine vibadilishwe, baada ya vikao vya kuambiana, lakini vikao ambavyo watu wakiondoka waondoke na kitu, awe na homework kichwani. Hili ni jambo la msingi sana. Lakini tukiwa tunaondoka tunamsifu Mtume, tunafurahi hivi hivi tu, alafu huna kitu kinachokuzunguka kichwani, utabaki hivi. Na ndio maana Mufti wa Tanzania akaja na neno lake, tubadilike, tubadilike, watukufu wa Islam. Na hili sio neno lake, ni neno la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi akayabadilisha yale yaliyokuwa kwa watu mpaka wao wabadilishe yale yaliyokuwa katika nafsi zao. Kwa hiyo niseme, nitazungumza kidogo tu, labda dakika 5 au 6, lakini nataka kusema hapa katika kubadilika. Huu ni wakati wa kubadilika, watukufu wa Islam. Kwa nini tubadilike? Ndiyo, lazima tubadilike. Mwenyezi Mungu ametupa sharafu kubwa sana sisi Waislamu, kubwa. Hakuna umma uliopewa sharafu iliyokuwa kubwa kama umma wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, mmekuwa nyinyi ni umma bora katika nyumati zote zilizopita. Hapa ndipo ambapo niliposema wakati mwingine tuwe tunafanya homework. Hivi tukiuliza aina khairiyatuna, uko wapi ule ubora wetu? Aina alkhairia, uko wapi ule ubora tuliokuwa nao sisi Waislamu? Kila mmoja atatafakari katika nafsi yake, kila mmoja afikirie kuna ubora gani sisi Waislamu. Hapo sasa unatakiwa uende katika nyanja tofauti, ukiangalia upande wa kielimu, twakatuna alilmia, nguvu zetu za kitaaluma kama Waislamu. Aina khairia, uko wapi ubora wake? Umma ambao risala yake na ujumbe wake ni elimu tupu. Aya 5 za mwanzo zilizoshuka ni elimu tupu, na muujiza wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka itakaposimama kiyama ni ilmu, muujiza wake ni wa kiilmu. Lakini sisi katika zama hizi tulizokuwa nazo, Nguvu zetu za kielimu. Wakati Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi ni umma bora. Sasa hapa si hivi hivi kuacha hivi hivi, unatakiwa uingie uangalie kweli. Waislamu wanaendelea kwa vyuo vikuu. Tuna vyuo vikuu vingapi Waislamu wa Tanzania? Haya sio masuala ya kuachia hivi hivi tukasema labda kuna bunge litakaa litatujadilia mambo yetu. Haya mambo ni ya kuyajadili tena katika vikao kama hivi. Tukitoka nje tunatengeneza mikakati, watu wanaondoka na jambo lingine. Hivi kweli Waislamu wa Tanzania tunastahili kuwa na chuo kimoja? Wenzetu wana vyuo vingapi? Kuna mtu anajua wana vyuo vingapi wenzetu? Kuna mtu jamani anajua wenzetu wa upande wa pili wana vyuo vingapi? Zaidi ya 26. Vilivyokuwa katika kazi vinafanya kazi vyuo 26. Chuo chetu sisi kimoja. Na nenda kakiangalie chuo chenyewe. Changamoto mwanzo mpaka mwisho. Hivi tuna nini sisi? Wakati Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, innal izzata lillahi wa lirasulihi, ndio utukufu wanao hawa. Mbona sisi wa Tanzania hatuna utukufu huo? Hapa ndio masuala ya lazima tujiulize haya. Kama hatukujiuliza tutabaki hivi bila kiamu saa. Lazima tujiulize haya. Twakatuna ilmia iko wapi? Kuna nguvu moja kubwa kuliko zote, twakatuna al-adabia. Ubora hauji bila umoja, bila ya nguvu. Uko wapi nguvu yetu ya umoja? Tuna umoja gani sisi? Hapa tulipokaa kila mmoja ana moyo wake na kila moyo wake uko kivyake. Hapa tulipokaa kila mmoja ana mfundo na mwenzie na mielekeo yake. Umoja utapatikana vipi? Wakati Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Al-amru wan-nahyu fi waqtin wahid, katika aya moja. Wa'tasimu wal-amru yaqtadi al-wujub wala tafarraqu an-nahyu yaqtadi at-tahrim, katika aya moja. Tuko wapi na umoja huu?
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Hivi kweli tunaweza tukavuka katika daraja hizo ambazo walizovuka waliotangulia? Ndio maana Mufti akatuambia badilikeni. Tunatakiwa tubadilike. Na kubadilika natakiwa mimi na wewe, sio mtu mwingine. Tubadilike mimi na wewe. Ukibadilika mimi na wewe, ukibadilika, tunaweza tukaibadilisha jamii na jamii ikawa iko sawa sawa. Na haya sio mambo ya ajabu, yalitokea na yalionekana na yalifanyika na yakaonekana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakuja katika dunia hii, fasadi ilikuwa kubwa, uharibifu mkubwa, mambo maovu ya kila aina. Wakati Mtume anakuja kulikuwa na hadharati, hadhara maendeleo yani, na tawala zilizopita. Kuna Wayunani, Wagiriki wale walikuwepo, kuna Wahindi walikuwepo, kuna Wachina walikuwepo, hadhara nyingi, lakini walikuwa wote wamezama katika kiza. Mtume akakaa miaka 23 tu, kawalea sahaba wale ridwanullahi ta'ala alayhim, wakapata mifumo hii aliyoiweka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya miaka 37, miaka 37 tu, Uislamu uliweza kutawala kutoka Moroko mpaka mashariki ya mbali, Moroko mpaka Sin waliweza kutawala. Waislamu wakawa na maendeleo ya hali ya juu kabisa. Ukiingia katika uwanja huo, mazungumzo ni marefu, huwezi ukaisha. Waislamu wakaiendeleza hii elimu. Hii elimu leo iliyokuwa kwa Europe ilikuwa kwetu sisi. Hebu isome historia ya Spain, Andalus ya wakati huo, kulifanyika nini katika ule msikiti wa Cordoba pale, ulifanyika nini? Nini kilichoendelea pale? Elimu gani zilizokuwa zinatolewa pale? Tosheka na moja tu. Kuna bwana mmoja alitoka Europe akaja katika mashariki ya Waislamu na akasoma Cordoba na akaja kusoma katika chuo cha Kairawini cha Fas. Kutokana na elimu aliyokuwa nayo, waliporudi kwao katika mwaka 999 wakampa upapa George Sylvester wa pili. Katika mwaka 999 alipewa upapa kwa elimu aliyoisoma kwa Waislamu. Wanasema wakati huo Wasomi wao, msomi asiyejua lugha ya Kiarabu alikuwa anaonekana hana maendeleo katika Europe ya wakati wao. Wale walimuelewa Mwenyezi Mungu, wakamuelewa Mtume, wakamfuata katika mielekeo yao, wakapendana, wakawa na ikhlasi katika utendaji wao, wakawa na mawasiliano yaliyokuwa yako mazuri, waliweza kuitawala dunia. Sasa ndugu zanguni katika imani, ulimwengu unakwisha, dunia si kitu, sisi tunapita tu. Lakini mimi na wewe tumefanya nini katika maendeleo ya umma wetu wa Kiislamu? Hivi utabadilika? Tunatakiwa tubadilike, tubadilishe nafsi zetu. Tukishabadilisha nafsi tilkaia, yani automatically, ukiibadilisha nafsi matendo yako yatakaa sawa sawa. Lakini ukisema unaanza kufanya matendo, utakuwa unafanya matendo yaliyokuwa hayana lubu, hayana msingi uliokuwa imara katika nafsi, hayatadumu. Tubadilishe nafsi zetu, tuwe na imani za yakini ambazo zitakazoweza kutufikisha katika sehemu hizo walizofika hao ambao waliokuwa wametangulia. Mufti neno lake hili anasema tubadilike, tujitambue, tujitambue, tubadilike. Kujitambua ni nini? Bali insanu ala nafsihi. Hivi kuna mtu asiyejitambua udhaifu wake aliyekuwa nao? Kuna mtu asiyejitambua? Kuna siku moja nilikaa na bwana mmoja mkubwa, alikuwa mkubwa katika nchi hii, katika upande wa polisi, akasema siku ile, bwana, laiti kama Mwenyezi Mungu angefungua katika nyoyo za watu yale yaliyokuwa katika nyoyo za watu, tungekimbiana. Yale yaliyokuwa ndani ya moyo wangu na moyo wako wewe na moyo ile ilivyo, ile picha ilivyo, ingekuwa Mwenyezi Mungu anaitoa wazi, tungekimbiana. Sasa la msingi hizi nafsi tunatakiwa tuziweke vizuri, na tuziweke vizuri isipokuwa kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifanya nini na sisi tumfuate? Tutakuwa tuna faida kwa kweli, kama kweli tunasema sisi tunampenda Mtume. Jamani, toka siku zote tunasherehekea maulidi, tunasherehekea maulidi, tunasherehekea maulidi, basi hata yani tuseme labda kiji hospitali kidogo kidogo tu kinatushinda. Hivi kweli kinatushinda? Haya mambo lazima tuyafikirie. Hivi kweli kinatushinda kiji hospitali kidogo dogo tu? Wenzetu wana hospitali za rufaa chungu nzima, lakini sisi kiji hospitali tu labda kiwe cha kiwilaya tu. Waislamu na wao wana hospitali yao ya wilaya. Inatushinda. Haya mambo yanatuhusu kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya haya. Na kwa historia yenu nakwambieni, yani hospitali ya kwanza kufanyika Europe ilikuwa ni katika karne ya 18. Karne ya 18 juzi tena ilifanyika Ufaransa, hapa juzi tu hapa Ufaransa pale ndipo ambapo kulipokuwa na hospitali ya kwanza ya Europe. Bainama Waislamu toka karne ya 9, toka karne ya 9 kina Zahrawi wale mashehe wale waliokuwa wamebobea, madaktari bingwa wakati huo, kina Zahrawi wakianzisha mahospitali katika Baghdad, katika miji mikubwa ile ya Kiislamu, hospitali iliyokuwa utakawira na maendeleo makubwa. Haya yanawezekana, lakini kwa baraka. Hakuna mambo yanayokwenda bila ya baraka, na baraka haiwezi kuja isipokuwa sisi wenyewe tukae na imani zilizokuwa sawasawa na Mwenyezi Mungu. Tukimwelekea Mwenyezi Mungu sawasawa, Mwenyezi Mungu atatubariki. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mambo yote ya kimaendeleo amewahusisha waumini, yote ya kimaendeleo amewahusisha waumini. Muumini hatakiwi awe na njaa, sijui mnalikubali. Muumini wa kweli hatakiwi awe na njaa, atapata njaa ya mitihani mitihani tu, lakini ukiwa na imani ya yakini utakiwi uwe na njaa. Sio maneno yangu, Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, anasemaje? Falanuhyiyanahu hayatan tayyiba. Sisi ni watu wa kula kuku kwa mrija, lakini sisi wenyewe tumeacha imani. Tukiacha imani ndio haya yaliyotukuta, hata hela ya kula hatuna, matokeo yake tunafanya batili. Tubadilike watukufu wa Islam, tubadilike, anza kubadilika toka hivi sasa, wewe na mimi. Hebu wakati mwingine ukikaa peke yako unafanya istighfari na unamkumbuka Mwenyezi Mungu, mimi nimekosea hapa. Unafanya istighfari, unamuomba Mwenyezi Mungu. Mimi nikifanya Walikwenda kwa namna hiyo. Lakini wewe ukawa wewe ukiamka uko na njia unatafuta barabara, unakwenda huku unatafuta huku, ile misingi uifuate katika sura ambayo inakuwa iko sawa sawa. Tubadilike watukufu wa Islam, tujitambue, tubadilike, tuache yale mazoea tuliyokuwa nayo, tumfuate mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tuweze kuinusuru huu umma wetu ambao tuliokuwa nao. Kweli maulidi tunafanya toka tulipokuwa tumeanza kufanya maulidi mpaka leo, lakini hatuna kitu cha kutathmini jamani. Kesho tukija katika maulidi haya itakuwa hivi hivi. Ukienda kesho kutwa kwa Sheikh Walidi kule kwenye maulidi utayakuta katika sura hiyo hiyo. Ukienda sijui wapi kwenye maulidi sura hiyo hiyo. Tubadilike, yanawezekana haya. Tukijitoa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatufanyia. Hii yote sisi wenyewe hatujakaa sawa sawa. Nimetoa mfano mmoja, kama kweli tumekaa sawa sawa na tuna mwelekeo uliokuwa huko sawa sawa, hivi kuna Muislamu anaweza kushindwa kutoa shilingi 1000 kwa mwezi? Inawezekana mtu akashindwa, lakini iko kweli Muislamu aseme mimi nataka kuchangia Uislamu wangu 1000 kwa mwezi, kwa idadi yetu ambayo tulikuwa nayo. Kama tuko Waislamu milioni 1, kama tutachanga kila mwezi kwa moyo mkunjufu na imani zilizokuwa sawa sawa, basi mwezi mmoja tu tuna bilioni hiyo moja. Sasa tukiishi maisha kama hayo, sisi hatutakuwa na vyuo, hatutakuwa na mahospitali, hatutakuwa na mambo mengi ambayo ya kuweza kusaidia Uislamu. Tubadilike Waislamu, tuweke mielekeo iliyokuwa sawa sawa, ili huku tunapokwenda sisi tutaulizwa na Mwenyezi Mungu, na sisi wote tutakuwa ni masuul, na tukifanya mchezo tutapata maisha mabaya hapa duniani na kesho akhera. Kwa sababu hii sababu yake ni nini? Ni kwamba sisi hatuifuati dini. Uhakika ndio huo. Wewe angalia wewe mwenyewe unaifuata dini sawa sawa. Kama uifuati dini, matokeo yake ndio yatakuwa haya. Na Mwenyezi Mungu kashasema, tumesoma kila siku hii aya, man a'rada an dhikri fa inna lahu, alafu nalalamika hali ngumu, sijui kuna nini, sijui kuna nini. Wewe umeacha kitabu cha Mwenyezi Mungu alafu unasema maisha magumu vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam na utume wake na ubora wake na kusamehewa dhambi zake, alikuwa yeye kila siku anafanya istighfar zaidi ya mara 100 katika kikao hiki. Huyu ni mtume. Hivi sisi tuko hivyo kweli? Kweli tunafanya istighfar sisi? Na hiyo ndio funguo zenyewe za kufanya sisi kwenda mbele, istighfar zilizokuwa na yakini. Wafate ambao tasawuf watakupa vitu kama hivyo, na hawa ndio ambao walioifanya hii dini kwenda mbele. Tubadilike watukufu wa Islam, tukae sawa sawa ili tuweze kunusuru umma wetu. Wassalamu alaikum